Saa 7 za usiku napokea simu yake.
Sasa wewe Juma analala. Juma anakaa zake saa 8 unakuta anajipostisha kipicha.
Juma
Nani anataka tuje tuangalie movie?
akaniambia, bwana Babu Idi, hebu ifanya 1 2 3 na nini. Nikamwambia mimi huku hii haina sauti ya kurekodi hivyo. Umeshanifahamu vizuri. Kwa hiyo hebu fanya mwenyewe. Tukatumiana pale maswali kidogo nini na nini na nini. Jana Juma akapiga kazi bwana. Sasa sijui ikawaje.
Yeah, Juma amezungumza mpaka tunafika hapa. Kwanza Juma kwenye leo sijui amepatwa na kitu gani, maana hatumpati. Tulijua ili swala ataliwasilisha yeye mwenyewe, lakini naona hatumpati.
Sijajua ataliwasilisha yeye mwenyewe. Maanake unajua kuna utamu wakati unamsikia, wakati unaongea naye alikuwa katika hali gani, ili tuweze kujua.
Haya, tumsikie Haji Manara akielezea sakata lilivyokuwa.
Manara. Okay.
Kakaji.
Naam,
Assalamu alaikum.
alaikum salam, niambie.
Poa za kushinda. Pole kwanza kwa mafua.
Bwana, mafua amenichagiza, yana mabadiliko ya hali ya hewa haya.
Au ndo mambo ya Ulaya?
Ah, hamna mafua tu, mafua mimi unajua ugonjwa wa mafua kwangu unakuwa ugonjwa kamili, nalazwa kabisa.
No.
Lakini safari hii nashukuru, alhamdulillah, najitibia nikiwa nyumbani, lakini naanza kuona nafuu.
Pole sana, Mwenyezi Mungu atakuhafu utapona.
Alhamdulillah. Amin, inshallah.
Vipi haya yanayoendelea mtandaoni, voice note zimevuja, na aliyekuwa mke wako, kuna nini kinaendelea mpaka Alikiba amekujibu kwa mafumbo na kukutagi kwenye akaunti yake ya Instagram? Umeyaona?
Ah, sasa unajua kwanza niseme wote ambao kwa namna moja au nyingine wamekwazika na ile voice note.
Ndio.
I'm sorry kwa sababu yalikuwa mazungumzo ya kifamilia. Sikutegemea kwamba aliyekuwa mke wangu kwamba alikuwa na uwezo wa kurekodi, na baada ya talaka ndo hiyo, lakini naomba radhi wote ambao kwa namna yoyote ile imekwazika na ungwana, hata kama kuna mmoja akakosea, siwezi kusema kwamba mimi kosa langu ni kwamba tu kwa mazungumzo ya kawaida ya porojo, lakini mwenzangu akatake advantage.
Ndio. Kwa hiyo ulikuwa unaishi na nyoka ndani ya nyumba, alikuwa anafuga mabomu siku ayaachie.
Ah, sikutegemea. Unajua, ukikaa na mke unaweza akafanya hivyo vitendo hawara, lakini mke kama anakurekodi wakati mko katika mahusiano, basi mwachie Mwenyezi Mungu.
Mke.
Sina comment yoyote, namwachia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hutulipa hapa hapa duniani na malipo yake yanakuwa yani hayana kipimo, lakini sidhani kama ni haki, sababu hakuna mi jambo lilomfanyia, hakuna yani hata ninge sina yani, lakini ndio hivyo sasa, utafanya nini?
Kweli.
Mwache kaamua.
Sasa
Naomba radhi wote ambao wamekwazika, na nitawatafuta, nadhani in next 2 days nikikaa sawa, nitawafuata, nitazungumza nao. Sikuwa na nia, intention haikuwa kumdhalilisha mtu, ni mazungumzo ya porojo. Hata wewe Juma hapo ukikaa hapo na wenzio mnadoboa
Ndio. Kudoboa muhimu.
sasa mkidoboa, kama anatokea miongoni mwenu akarekodi, maana yake amefanya mtihani, lakini lazima tumwachie Mungu.
Mtihani.
Sasa kishaamua utafanya kitu gani?
Kwa hiyo huyu alijiandaa kisaikolojia, alishapanga kutoka kwenye ndoa before.
Na mimi
Ndio maana alikuwa anafanya haya matukio yote.
sawa, hata kama umejiandaa ndo unamrekodi mtu aliokuwa mumeo ambaye akakufanyia mema mengi, au nataka tuseme tena tuanze kuonekana tunasimanga?
Ni kweli.
Ina maana mimi sina jema kweli la kwake au familia yake.
Unayo kaka. Unayo kakaaji.
Ndo hivi kweli binadamu tunakuwa na ushenzi na unyama wa kiasi hicho, mtu haja kukosea kitu. Basi mimi sina la kusema Juma, mimi namwachia subhanahu wa taala, na muhimu ni kuomba radhi nilowakwaza. Bila shaka waelewa, wataelewa situation iliyonipitia. Kwa hiyo nitazungumza nao private, nitawafuata ikiwezekana, lakini kusema kweli nimejisikia sikutaka kusema chochote na nimekaa kimya muda wote kwa sababu matusi yamekuwa mengi, lakini nikasema asijibu matusi, mwache uungwana, unanyamaza, unamwacha atokane, amalize maneno yote, lakini mwisho wa siku unamwachia Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Juzi nimeona katika kwamba mimi nguruwe pori sijui sasa unaweza ukamwita mtu ambaye umeishi naye kwa hisani kubwa
Do.
Neno mabaya kama hayo.
ukamwita nguruwe pori na makunyazi. Alhamdulillah, mimi neno langu alhamdulillah, alhamdulillah.
Pengine ameuza voice note hizo ili kupata kodi. Sasa hivi mtihani, gari ya kusafiri ya kuendesha hana. Uoni kama labda ana vitu vingi zaidi ya hizo voice note, kaka Haji? Ili umelidhibiti vipi?
Mimi siwezi kudhibiti maamuzi ya mtu. Kama alikuwa na rekodi sijui nitadhibiti vipi sasa.
Ni kweli.
Mwache, mimi rai yangu tu, rai yangu kwa wizara, taasisi zinazosimamia haki za wanawake na watoto.
Ndio.
Sio siku nimejibu naanza kuona maandamano, naanza
Aje unaweza tu yani wewe kama unachojibu.
yani natoa rai jamani, natoa rai. Nimevumilia matusi yote, mko kimya, hamjajibu chochote, kimya kabisa.
Ndio. Kimya.
Mimi natukanwa kila siku mpaka voice zangu zinapelekwa, lakini nimenyamaza.
Ukijibu wewe atasema haki za wanawake.
Sasa sio siku nimesema si taasisi gani, taasisi gani, kwa sababu na mimi binadamu mimi binadamu.
Ni kweli.
Sasa isiwe kwa upande wa wanawake tu wanaonekana wao wanaonewa. Kwa mfano huyu mimi nimefanya nini? Nimefanya jambo gani?
Hujamfanya chochote. Chochote hujamfanya.
Hata
Nasikia alichokisema hapo. Yaani maana
Sasa.